Wananchi ni deni hili, tunaweza kusema wananchi baada ya kuwa wamekupa imani kubwa sana, kura nyingi ambazo umepatiwa, na wewe ahadi yako kwao ni ipi hasa wakati huu ambao sasa tunasubiri tu kwamba uende bungeni ukale kiapo uwe mbunge wa jimbo la Hai?
Ahadi yangu kubwa kwanza ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia 100 kubwa, kwa weledi mkubwa, lakini ni kuhakikisha zile ahadi ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais. Hapa jimbo la Hai tulipokea ahadi 13. Kwa hiyo ni wajibu wangu kama mbunge kuhakikisha ahadi zile zinatekelezwa kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais. Zipo ahadi ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja kwenye kampeni na yeye aliahidi. Lakini pia na mimi binafsi yapo maeneo ambayo niliahidi ahadi. Kwa hiyo ni kazi yangu sasa, deni langu kwa wananchi hawa ambao wamenipa kura nyingi za kishindo ni mimi kufanya kazi mchana usiku kuhakikisha maisha ya watu wa Hai yanabadilika. Ni mimi kufanya kazi, na kauli mbiu yetu Hai tunasema ni Hai mpya ya kilimo na viwanda. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuhakikisha Hai inaenda kubadilika, inakuwa ya kilimo na viwanda. Lakini target yangu kubwa ni kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, watu waweze kushughulisha, waweze kuwa na fedha mfukoni na tuweze kurejesha heshima ya jimbo la Hai. Jimbo la Hai kihistoria limekuwa ni jimbo ambalo watu wake walikuwa na uchumi mzuri sana, tofauti na sasa hivi ilivyo. Mpaka mwaka 98 tulikuwa tunaongoza kwenye kuchangia pato la taifa, lakini angalia matokeo yaliyotolewa na TAMISEMI hapa majuzi. Tunaonekana sisi ni miongoni mwa mikoa mitano ambayo haifanyi vizuri. Ndio maana wananchi wa Hai na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wameamua maendeleo yanapatikana CCM, na wao wamechagua Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa, Mheshimiwa mbunge mteule, tusogee tukasimame kwa upande ule pale wakati tunaendelea na matangazo ya jimbo la Hai hapa mkoani Kilimanjaro. Wananchi ni kuendelea kwa shughuli za kila siku za kawaida kwenye jimbo hili kama ambavyo maeneo mengine ya jimbo maeneo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro kama ambavyo shughuli za kila siku zimekuwa zikifanyika na zikiendelea bila bugudha yoyote, na ni ishara tu ya kwamba amani ambayo ilihubiriwa sana wakati wa kampeni na wagombea mbalimbali, lakini serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama vile vile vilikuwa vikihubiri zaidi swala hilo, na kwa ukubwa ndicho kilichotokea. Basi tusimame kwa hapa tu, Mheshimiwa mbunge mteule, na mumeeleza hapa namna ambavyo umekopwa imani na wananchi hawa wa jimbo la Hai na uko tayari kwenda kutekeleza haya, lakini bila shaka kuna wanasema ushindani kwenye siasa si uadui, pengine ahadi ya kushirikiana na wale ambao walikuwa ni wapinzani wako, lakini sasa ndio hivyo, wewe umepatikana kuwa ni mshindi na unawakilisha wakazi wa jimbo la Hai.
Mimi hotuba yangu wakati nakabidhiwa cheti, wakati matokeo yanatangazwa, nilisema nilimshukuru kwanza wale wawili ambao niligombea nao, lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Mbowe ambaye ni mbunge mstaafu sasa hivi. Nitaendelea kushirikiana naye, yeye ni mwana Hai, mimi ni mbunge wake, na hili nataka nimwambie na yeye awe mstaarabu na awe muungwana. Watu wa Hai walimpa heshima ya kutuongoza miaka 15. Watu wa Hai wamesema imetosha, asilazimishe. Sasa hivi ni awamu ya Saashisha. Kwa hiyo wana Hai wamekwisha amua Saashisha ndio mbunge wake, na mimi nachoahidi kwamba wale wote waliokuwa vyama ambavyo ni tofauti na CCM sasa hivi wote ni wana Hai. Uchaguzi umekwisha, maendeleo hayana chama. Na jana wakati nazunguka kwenye ziara zangu nimekuwa nikiwaambia hayo. Kwa hiyo awe wa Chadema awe wa CUF, mimi nitaendelea kushirikiana naye. Na nimwambie Mheshimiwa Mbowe arudi jimboni, alete ushauri, lakini kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, maana ndiyo inayoongoza dola. Arudi hapa tujenge Hai yetu mpya. Kuendelea kupiga kelele kwa wazungu huko kwa wapi, maana nimeona muda si mrefu alikuwa na kipindi anasema sijui Hai kuna kitu gani. Hai iko shwari. Narudia tena, na wewe kama mwandishi, jana kwenye ziara ile kulikuwa na waandishi wameona hii habari ya kutokuamini, hii dhamana inatoka kwa wananchi. Wananipa leo, kesho wakiamua wanipe, anapewa mwingine. Ni swala la kistaarabu kukubali. Hauna dhamana ya wewe kuishi Hai kuwa mbunge milele, hapana. Watu wa Hai wamesema Mbowe imetosha, akubali matokeo, arudi, tumpe kazi ya kufanya, ashirikiane na sisi tukaijenga Hai mpya ya kilimo na viwanda.
Sasa hongera sana, tutaendelea kuzungumza tena hapo baadaye, lakini nizungumze na wananchi wawili watatu ambao na wao wako hapa wamejitokeza kwenye
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.